Kwa majina yangu mimi naitwa Jackson Bosco Komba. Mimi nimekuja tarehe 30 mwezi wa tatu. Kilichonileta Tanzania hasa ni kuja kujiandikisha kupiga kura, lakini kwa bahati mbaya nilipokuja nimekuta zoezi limekwisha, lakini nikajaribu kufight kuona kama inawezekana niweze nikajiandikisha, lakini jitihada zangu ziligonga mwamba kwa sababu nimekuta daftari lilikuwa limeshafungwa kabisa kila mahali. Kwa hiyo kwa kifupi ni sijafanikiwa kujiandikisha bado.
Na natamani ueleze msukumo upi ulikupata, kwa sababu najua Dubai una shughuli zako, una biashara zako, mwingine angeona nije tu kujiandikisha nirudi, yani akadharau. Lakini wewe nini ambacho kimekuhamasisha kikakupa msukumo kuna bora lazima nirudi nyumbani nijiandikishe?
Kwanza mimi ni Mtanzania, ni mtu ambaye naipenda nchi yangu sana na niko tayari kuipigania nchi yangu kwa namna yoyote ile. Lakini wakati mwingine ukipata nafasi ya kufanya chochote kwa ajili ya nchi yako unafanya. Niliona umuhimu wa kujiandikisha, ndio maana nikaamua kuacha shughuli zote nikasema nitakuja kujiandikisha. Kwa nini nikuja kujiandikisha? Nadhani sababu kubwa kabisa kuja kujiandikisha ilikuwa kwamba nije ili walao niweze na mimi kuingia katika kuwa miongoni mwa watu ambao wanaweza wakapiga kura na kuchagua viongozi wale ambao wataweza kutusaidia kutuletea maendeleo ya nchi yetu. Lakini kama hivi sijafanikiwa, nadhani bado sijachelewa, bado nina nafasi ya kuweza kuisaidia nchi yangu.
Aha. Sasa kuna hata ulipotoka nchini Dubai kuna Watanzania wengi sana wako wanafanya biashara, wanafanya mambo yao, wanaendelea. Inawezekana pia hakuna umuhimu, lakini sio Tanzania tu na nchi nyingine za ambazo za nje watu wako Watanzania wanaishi. Unawaeleza nini umuhimu hasa wa kukumbuka kwamba kuna haki yao kimsingi?
Okay. Mi nadhani kwa kila mtu ambaye ni Mtanzania popote pale alipo, diaspora yoyote ambaye yuko nchi yoyote, mimi na ningeweza hata kusema kwamba kuna wakati nyumbani ni nyumbani. Unajua nyumbani siku zote ni kuzuri zaidi kuliko ugenini, eh? Kwa hiyo mimi nafikiri kwa wale ambao wako nje, wakati mwingine zikitokea fursa kama hizi, basi mimi ningependa hata niwe mfano kwamba kuna bwana mmoja ndio Jackson alishawahi kwenda Tanzania kwa ajili ya kujiandikisha, basi nao wakati mwingine wakipata nafasi hata kama kujiandikisha kupiga kura, basi watakuja kwa wakati mwingine. Lakini sio hivyo tu, lakini pia hata katika kuwa sehemu ya kuchochea maendeleo ya nyumbani, kwa sababu home is home and home is sweet home.
Aha. Umeshindwa kujiandikisha na bado huko hapa, labda una taratibu gani nyingine, kitu gani kingine unachoweza kukifanya kwa angalau usije kuwa umetoka Dubai na kuja nchini kwako ukamaliza na umekosa kujiandikisha ukaondoka?
Kwa kweli nimefikiria sana, lakini nimeamua walau nifanye kitu. Nimeamua kufanya kitu ambacho nimeona labda pengine naweza nikafanya, kwa sababu pia nikifikiria naona bado kwa wakati, lakini nikasema basi naweza nikawasupport wale ambao wamejiandikisha kwa kuwapa zawadi. Nataka niwape zawadi watu ambao wamejiandikisha. Kwa sababu mimi biashara yangu ambayo nafanya nauza laptops, kwa hiyo nataka kuwapa watu laptop za bure. Nataka niwape watu laptop, lakini wale ambao wamejiandikisha. Kwa mtu ambaye atakuwa amejiandikisha, basi nitatoa utaratibu kupitia kwenye social media accounts zetu ili watu waweze kuja. Nitatoa utaratibu ni namna gani ambavyo wataweza kuja kuchukua hizo laptop, kwa sababu nataka nitoe laptop. Utaratibu nitautoa kwenye social media accounts zetu za Duka Kuu.
Labda kama sio mbaya kutaja kwamba utatoa laptop ngapi?
Nataka kutoa laptop piece 20. Nitatoa laptop piece 20 free of charge. Ili mradi tu mtu kama nitaweka vigezo na masharti, watu yeyote akayetimiza vile vigezo na masharti basi atakuja kuchukua laptop bure.
Aha.
Yes.
Wanakupata kwenye mitandao vipi?
Wananipata kupitia kwenye mitandao ya kijamii kupitia Duka Kuu. Duka Kuu.
Aha.
Yes.
Na labda sio mbaya, ningependa kufahamu hapa Duka Kuu tunaona liko hapa, lakini wewe maisha yako mengi unayafanya Dubai.
Yeah.
Hiyo Dubai unafanya nini? Utapenda kujua.
Dubai mimi najishughulisha na biashara. Mimi mfanya biashara, kwa hiyo na biashara ambazo niko nazifanya Dubai, lakini zaidi nafanya biashara za electronics. Nauza electronics. Yes. Nina duka pamoja na warehouse, nauza electronics. Yes, nauza jumla kwa Dubai.
Aha.
Lakini zaidi kwenye electronics niko zaidi kwenye upande wa kompyuta, nauza kompyuta. Yeah.
Na labda swali la mwisho, kwa nini Dubai?
Dubai kwa sababu unajua Dubai ni Kwa mtu yoyote ambaye anataka kuanza maisha nje ya Tanzania, mimi kwangu nimeona Dubai ni rahisi kwa sababu ya kwanza kuna miundombinu, Dubai kuna miundombinu mizuri ya watu kuweza kufanya biashara. Mtu yoyote, yani kama una mtaji kidogo, una mtaji na una connection nzuri, rahisi kufanya biashara Dubai, kwa sababu pia unajua Dubai is a hub of the world. Kwa hiyo dunia yote watu wanakutana Dubai. Nadhani hata leo ukiambiwa leo twende Dubai, hakuna mtu ambaye atakataa kwenda Dubai. Dubai ni sehemu ambayo kwanza mzunguko wa biashara mkubwa tofauti na nchi nyingi sana, lakini pia hata ufanyaji wa biashara kwa Dubai ni rahisi. Mtu yoyote yule anaweza kufanya biashara Dubai. Yeah. Ndio maana nilichagua kwenda kufanya Dubai. Ndio.
Kwa hiyo unamaanisha vijana kwamba kule biashara wanaweza wakafanya na wakatoboa.
Ndio inawezekana vijana wakisema waanzishe biashara, lakini mimi nadhani nyumbani pia vizuri, lakini Dubai kama una nguvu, una muscles, inawezekana Dubai kufanya biashara.